Login kwenye professional email yako ndani ya Gmail. So nitakuja kwenye setting ya simu yako, natumia Samsung. Utatafuta sehemu ambayo imeandikwa account and backup ama account. Kwangu mimi iko hapo. Kama hauioni unaweza uka search hapa kitu kimeandikwa accounts, kama simu yako ina uwezo wa kusearch. Kisha fungua kwenye sehemu ya account, utafungua account ambayo and backup. So ukishafungua utakuja kwenye hii sehemu imeandikwa manage account, nafikiri wote tunaiona. Ukishafungua sehemu ya manage account watakuletea account zote ambazo uko nazo kwenye simu yako. Then sisi tutakuja kwenye sehemu ya add account, hii sehemu ya ku add account. Tukisema add account, tutachagua tunataka ku add aina gani ya account. Sisi tunataka ku add hii personal IMAP. Nafikiri wote tunaiona personal IMAP ndo account ambayo tunaenda kui-add. So nitaichagua hiyo personal IMAP. Wataniuliza niingize email yangu. Kwa utaingiza hiyo email yako. Sisi tulitengeneza pale support@dukasoft.online. Kwa kama wewe na domain yako labda ni info@yourdomain.com, utaingiza hapo. Then utabonyeza next. Utaingiza password. Utaingiza password yako. Okay, baada ya kuingiza password yako ambayo nimekutumia, kama nimekutengenezea mimi basi nitakuwa nimekutumia password. Kama ulitengeneza mwenyewe basi ni password ambayo ulikwisha itengeneza. Then utabonyeza next. Watakuleta katika hii sehemu, watakwambia uingize incoming server. Though utaingiza incoming server. Kwangu mimi hapa nitaongeza ni mail.dukasoft.online. Hii incoming server utakuwa umepewa kwenye maelekezo ya hiyo email yako, lakini kama nimekufungulia mimi nitakuwa nimekutumia incoming server yako. Then nitabonyeza next. Baada ya kubonyeza next itaniambia niingize outgoing server. Pia nitakuwa nimekwisha kutumia outgoing server kwetu. Kwangu mimi ni mail.dukasoft.online, hiyo ndo outgoing mail server, na wewe pia nitakuwa nimekutumia ama utakuwa umetumiwa kwenye maelekezo ya email yako. Then nitabonyeza next. Nikishabonyeza next, kwa wale ambao wanahitaji verify chat hiyo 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 15 minutes, nitachagua yes, nitachagua every 15 minutes. Sawa? Yani hapa ni maana yake ni kwamba inataka iwe ina sync data baada ya muda gani? Baada ya dakika 15 ina sync. Kama kuna email nyingine imeingia, basi automatic ionyeshe kwenye simu yako, kwenye hiyo hiyo simu yako. Baada ya hapo nitabonyeza next na nitakuwa nimemaliza. Your name utaandika jina lako ama jina la mtumiaji. Mimi nitaandika tu hivyo hivyo support. Kwa kama hiyo jina, yani kama huyu mimi kama hiyo email anaitumia nani? Kwa mfano kama ningekuwa naitumia mimi ningeandika jina langu Mr. Nico. Kama angeitumia na kama mtumiaji wa hiyo email ni Juma, kama ni nani unaandika jina lake. Hii itakuwa inaonekana kwenye message. Then nitabonyeza next. Baada hapo tayari nitakuwa nimekisha add email yangu kwenye Gmail. So maana yake nitakuwa naweza ku access email zote kupitia hii application yako ya Gmail. Kwa hiyo nikija sasa hivi hapa, nikija kwenye email huku nitakuta email zimeongezeka. Unaona hii hapa support Dukasoft tayari ipo na tayari ile email ya maelekezo tayari ipo huku. Kwa hapa naweza nikatuma message, naenda nikapokea message kupitia simu yangu. Kwa wale ambao wanahitaji kujifunza namna kujua namna ya ku login kwenye kompyuta, basi unaweza ukaingia kwenye channel yangu, hapo kuna video pia nyingine ambazo zinaelekeza namna ya kulogin kwenye kompyuta. Thank you kwa hosting and website design. Check me DM ama check link iko kwenye description, then njoo tuyajenge.